Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, ni kwamba familia moja katika mtaa wa Eastleigh inataka haki baada ya binti yao kushambuliwa kikatili na kaka yake.
Naam, Abdiaziz Abdullahi Daqare anadaiwa kumshambulia vikali dada yake mwenye umri wa miaka 23 Ridwan Abdullahi Daqare nyumbani kwao Eastleigh kwa madai kuwa alikuwa akimwadhibu.
Kulingana na familia, shambulio hilo lilitokea na kutoridhika kwa Abdiaziz kuhusu safari ya Ridwan kwenda Uganda kumtembelea rafiki yake.
Na Ben Kirui na taarifa hiyo.
Akiwa amejeruhiwa vibaya na katika maumivu makali, Ridwan Abdullahi Daqare anafanya ziara yake ya pili hospitalini Jumamosi hii kwa ajili ya matibabu baada ya kushambuliwa kikatili na kakake mwenyewe. Akibubujikwa na machozi, anasimulia kwa uchungu jinsi alivyochapwa kwa mateke na makofi aliporejea nyumbani kutoka safari yake ya Uganda.
Nilitoka juzi jioni, vile tu nilifika home kwetu ni hapo tu karibu, kaanza kunipiga hivyo. Mara ya kwanza alianza kunipiga hivi ngumi kwa mapua, damu ilitiririka hivi, na alikuwa anatumia magoti yake na mateke.
Venye hiyo tendo ilitendeka, nikakuja after 10 minutes na nikakuta sister yangu amefaint na alikuwa na bleed na ako na madamage mingi kwa kichwa, kwa ribs.
Kwa mujibu wa familia yake, shambulio hilo lilitokana na kutoridhika kwa kaka yake Abdiaziz Abdullahi Daqare kuhusu safari yake, wakilaani vikali kitendo hicho. Familia imesisitiza kuwa Ridwan mwenye umri wa miaka 23 ni mtu mzima mwenye akili timamu na huru kufanya maamuzi yake.
She is someone who is adult. Ako na PP, ako na ID, amesafiri mara kadhaa akatoka kwa hii nchi. Ametoka kwa hii nchi mara kadhaa. She is not teenage. She is someone who is adult. Sasa ilikuwa hivyo na huyu ndugu yangu akatenda hiyo matendo mabaya.
Ili kuongeza maumivu zaidi, Abdiaziz anadaiwa kuwahadaa maafisa wa polisi ili wamkamate kwa madai ya uongo kwamba alitoroka nyumbani. Aliwekwa kizuizini kwa siku mbili Busia kabla ya kusafirishwa hadi Nairobi kwa mpango wa kumpeleka Garissa. Hata hivyo, maafisa wa polisi wa Pangani jijini Nairobi walimwachilia, lakini alipofika nyumbani kakake alimpiga kwa ukatili mkubwa.
Kesi yenye alimshika nayo ilikuwa pending collection to Garissa, na alikuwa na masanse fulani, ma officers. So then all of a sudden amemtoa under clearance circumstance. Alikuwa anafaa mpeleke Garissa, hakumpeleka.
Unajua mtu ambaye anataka kumuua, unajua kwa macho yake, vile tu anakuangalia, anakuuliza kitu, ukimjibu anakuongelesha vibaya. Hivyo tu alikuwa na.
Baada ya shambulio hilo, mshukiwa alitoweka. Polisi wameanzisha uchunguzi na wanaendelea kumsaka kwa udi na uvumba. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.